Hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kitaka kujua ubaya wa kifo, fika hospitalini utakuta wengine wanalia, wengine wana miguu tena, wengine wana vidonda, wengine wana vipele, wengine wana ukurutu, wengine wamezaa watoto wamekufa. Shauri yako wewe kifo. Kifo, kwa nini unatusumbua? Umezaliwa shauri ya kuishi. Ulimwengu bila watu si ulimwengu tena. Kifo we, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, tulikuwa na baba yetu, tulikuwa tunamtegemea. Kifo amemchukua baba yetu, leo tunakwenda tunahangaika, hatuna mahala pa kulala. Wakati baba alikuwa yupo, wandugu walikuwa chungu tele. Leo baba yupo tena, wengine wanatusimanga, wengine wanatufukuza. Shauri yako wewe kifo, we kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Yake imekwisha. Sasa jiulize, wakati wako wewe utakapofika, je, roho yako itaangukia mikononi mwa nani? Unajua, mtu unapofika kipindi ambacho unataka kukata roho, ni kusema ya kwamba pale kunakuwa wale wa malaika wa Mungu wako wanasubiria ukate roho. Kwa wale ambao walimwamini Yesu wakatembea na Kristo wakamaliza mwisho mzuri, wanakupokea wanakupeleka mahali pa mapumziko. Ni kweli. Lakini kwa wale ambao wamemkana Yesu, wamemkataa, wengine walitembea na Yesu kwa sababu ya maisha na dunia na vurugu mingi, wakachana na mambo ya Mungu.
Naishi Cape Town. Nanifahamu ananifahamu wako humo ndani, ila nina meseji ndogo sana. Nadhani sote waliomo ndani tunahuzunika kwa kumpoteza huyo aliyelala hapa. Tunamfahamu kwa kipindi kirefu sana, lakini tuna huzuni. Hatuna mengi sana ya kuzungumza, bado tunalia, lakini tunasema asante, asante kwa wote wale ambao wamepata muda kuwa hapa na kwa wale ambao wamekosa muda pengine watakuja kutuona, mnakaribishwa. Ningeomba kitu kimoja kama familia, tukimzika huyu kwa amani itakuwa ni vizuri na faraja kwetu kama familia. Lakini tukianza chaos, maneno maneno hapo kumlango wapi, haitopendeza. Nadhani wote tuna huzuni, na nadhani sisi kama familia na nyie ambao mmetushindikiza mna huzuni pia. Kwa hiyo tuungane mkono kama jinsi tulivyoanza kuanza tarehe 21 mpaka leo hivi, tumlaze kwa amani na tuweze kurudia kwa amani. Sina la kuwalipa, au mimi kama kwa niaba ya familia sina uwezo wa kuwalipa, lakini aliye juu anaweza kuwalipa. Asanteni sana.
Good day, everyone. First and foremost, I would like to thank you for what was My family and I are grateful is an understatement.
Napeleka karibu yake juu ya emotion.
We are so grateful for everything that you've done for us, the kind messages, the contribution, and just you being here means a lot to us. My name is Karenga Michael Mteleshi. This here is the father.
Miana naye vizuri sana. Ni rafiki aliyependa watu wote, ni rafiki alichukulia kila mtu matatizo yako inakuwa yake saa zote, usiku kama mchana.
Kwa kunipatia parole ndugu wa na poleni tena sana Kwa niaba mimi nasoma hapa kama vile rafiki yake ya Bwana Mteleshi, tena alikuwa main droite yangu. Ningelomba ke tufanye 5 secondes au 10 secondes, tukale kimya, tutie vichwa yetu chini na tuseme ke Mungu apokee roho yake mahali
Kifo, kifo, kifo ajue uzuri wako, kifo ajali ubonia wako, kifo ajali umwamba wako, kifo ajali cheo chako. Mbele ya kifo wa utambi, kifo ni kiboko yao.